Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pia na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja alikuja bwana mmoja kwenye kikazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipofika pale akawa anamuhadithia jambo lenye kuhuzunisha. Anasema, kabla ya Uislamu nilikuwa na binti yangu. Siku moja nikaamua kumwita yule binti, na nilipomwita alionyesha wazi wazi kuwa ana furaha kubwa sana juu yangu mimi kwa kunipenda. Nikamchukua, sikujali ile furaha yake, nikaenda naye mpaka karibu na kisima. Nilipofika pale nikamchukua yule binti nikamtumbukiza katika kile kisima kwa ajili ya kumuua. Baada ya hapo, mtoto yule maneno yake ya mwisho niliyokuwa namsikia, aliniita kwa kusema ya abatah, ya abatah, kwa maana e baba yangu. Yani maana yake sio kwamba anamchukia, la, bali anamuonyesha kwamba anahitaji msaada wa kuhakikisha yeye awe hai na anamhitaji baba yake. Huyu bwana wakati anasimulia haya, palionekana macho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yanatoka machozi. Baadhi ya masahaba wakamfata yule bwana na kumwambia, yaani umetoka huko kwa ajili ya kumhuzunisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hebu nenda zako. Mtume akawaambia, mwacheni. Halafu Mtume akamwambia tena, hebu rudia tena kisa chako. Yule bwana akasimulia kama alivyoanza mara ya kwanza. Mtume akamtoka tena machozi. Baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, inna Allaha qad wada'a 'anil jahiliya, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale mambo yote ya kijahilia kabla ya Uislamu, mambo ya hovyo, mambo ambayo kazi yake ni kuwadhulumu wengine na wala kutokujali hisia zao wala utu wao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja kuyaondosha hayo. Rekebisha hivi sasa, fata Uislamu, fata utaratibu wa sheria namna zilivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupokea. Kulikuwa na mambo mengi sana kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu walikuwa wakiua watoto wao, watu walikuwa wakiuana wao kwa wao kwa sababu ambazo hata tunaweza tukazungumza tu. Pia na watu walikuwa wanatumana wao kwa wao kama vigari, kwa maana ya utumwa kabisa, na kiasi cha kwamba dunia nzima ilikuwa anaweza kuuzwa mtu kama inavyouzwa bidhaa nyingine. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moja ya sera zake alikuja kwa ajili ya kuhakikisha dhulma zote zinaondoka. Sasa hili suala la kuua, hasa kuwaua watoto, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelisema katika Suratul Isra na katika Suratul An'am, lakini sisi tuchukue katika Suratul Isra aya 31. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum.
Katika hali ya kuogopea njaa, katika hali ya kuogopea umasikini, katika hali ya kuogopea ufakiri wa kutupwa. Kwa nini? Nahnu narzuquhum wa iyyakum. Kama mnataka kuua watoto wenu, hamuhitaji watoto eti kwa sababu ya riziki, kwa sababu ya maisha, kwa sababu usionekane kuwa wewe ni maskini. Elewa kabisa, kuwa na akida kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anayewaruzuku, yeye ndiye anaturuzuku sisi. Wa iyyakum, pamoja na nyinyi. Na Mwenyezi Mungu anaposema nahnu narzuquhum, sisi tunawaruzuku hao watoto, wa iyyakum, pamoja na nyinyi. Hata ukiwa unahangaika kiasi gani, basi elewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa Razzaq, yeye ndiye anayetoa riziki kwako wewe mwenyewe mzazi pamoja na watoto. Mwisho akasema inna qatlahum, hakika ya kuwaua hao watoto kwa sababu ya umaskini, kwa sababu ya ufakiri, kana khit'an kabira, ni kosa kubwa mno sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitujalie kama hawa waliopita kwa kuua watoto wao kwa kuogopea zaidi umaskini. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna rabbaka yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir innahu kana bi'ibadihi khabiran basira. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wahusieni tena kuna kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakuna jambo lilokuwa bora katika kuhusiana zaidi ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanachuoni wanaeleza katika kuitafsiri aya hii, wakitafsiri neno kuua, alqatlu, wanasema kuua kumegawika katika sehemu mbili. Kuna qatlun haqiqiyun, kuua kihakika, kwa maana kumchukua yule mtoto ama mtu yoyote, ukawa umefanya mpango wa kumuua, kumpeleka barzakh, ukaenda kumzika. Hiyo ni uuaji wa hakika, ambao uuaji huu kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wakifanya. Mtu anamchukua mwanawe anakwenda kumuua, kwa maana ya kumuua, kama huyu bwana alikuwa amekuja kumhadithia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo, yoyote atakayefanya tukio hili amemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pili, aina ya pili ya uuaji ni qatlu ma'nawi, kwa maana unamuua mtu kimaana, maana yake unamharibu ile akili yake, inakuwa haina uwezo wa kujitatua ama wa kutatua shida alizonazo. Huo nao ni uuaji. Sasa wanachuoni wanasema, ukitazama katika kipindi tulichokuwa nacho hivi sasa, watu wanawaua wengine, uuaji mkubwa huu wa pili ambao watu wanawaua sana wenzao kimaana. Wanachuoni wakataja kwa mfano, ikiwa jamii iwe ya Kiislamu ama isiwe ya Kiislamu, Ikawa haioni umuhimu wa kuweka elimu kwa watoto, hakika hapo wamewaua watoto hawa, kwa sababu baadaye hawatoweza kujisaidia kwa chochote. Lakini pia mfano mwingine, mtu anamchukua mtoto anamharibu kwa kufanya vitendo vya kiutu uzima, amemmaliza. Au mtu akaamua kumchukua mtoto kumfanyisha kazi ambazo kazi hizo haziwezi kumhusu huyu mtoto, lakini anamtumia kwa sababu anajua huyu nitamtumia kwa muda wa miaka 20 ama 15 mpaka akipata akili ndio ataanza kushtuka, na akishtuka nitaachana naye, nitatafuta watoto wengine. Hilo nalo umemuua, maanake inaingia katika wala taktulu auladakum. Lakini pia uuaji huu hivi sasa duniani ndio umeenea zaidi. Wanachuoni wakasema mtoto huyu huyu kama huwezi kumchukua ukampeleka madrasa, huoni umuhimu wa kumfundisha elimu ya dini, naye pia umemuua, na manake umemmaliza, hatoweza kujua nini anatakiwa afanye kwa ajili ya Mola wake, naye umemmaliza. Na kipindi hiki tulichokuwa nacho, watu wengi hatuoni umuhimu wa jambo hili. Lakini baya zaidi, wanachuoni wakaenda zaidi wakasema, mzazi naye akawa anatafuta mali kwa njia ya haramu, halafu mali ile anaiwekeza kwa ajili ya watoto wake. Anachukua riba ndiyo anatengeneza majumba, anachukua riba ndiyo anafanya mambo ya kimaendeleo, akisema namwekea mwanangu. Hakika amemuua mtoto huyo. Yawezekana usimuue kwa nadharia ya kiduniani, anaonekana yuko vizuri, lakini je, mbele ya Mwenyezi Mungu ana kitu gani? Wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hakika Mwenyezi Mungu ni safi, hana dosari na hakubali chochote isipokuwa kilichokuwa kisafi ambacho hakina dosari. Maana yake ukichukua mali kwa njia ya dhulma ya aina yoyote, ima kumdhulumu mtu, ama kufanya ufisadi katika mali, ama kufanya ufisadi katika serikali, ama kufanya ufisadi wa aina yoyote, ukajikusanyia kwa ajili ya kumtazama mwanao, kutazama familia yako isiteseke, basi elewa umemuua. Haitomsaidia mali hiyo hapa duniani na wala akhera. Na wote tunathibitisha, yawezekana mali nyingi na kampuni nyingi huwa zinakufa akiondoka mwenyewe msimamizi. Shida ni nini? Ni kwa sababu mali hii huenda ikawa imekusanywa sio katika utaratibu aliotaka Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe mwenyewe, kwa sababu unayo mipango yako ya wizi, unazo njia mbalimbali za ubadhirifu ukazitumia, ndio kampuni inabaki, ndio mali inabaki. Ukiondoka wala hawajui chochote. Ama ukawa unamdekeza yule mtoto, huweki mwongozo wa namna ya kusimamia zile mali, pia naye umemuua. Ndio maana unakuta mali nyingi huwa zinapotea, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa ahadi ndani ya Qur'ani katika sura Fussilat, akiweka wazi kabisa kwamba mtu yoyote akiwa na istiqama, akimwamini Mwenyezi Mungu sawasawa, mali yake haiwezi kupotea, kwa sababu mali ile itakuwa inasimamiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe upo katika ulimwengu au haupo katika ulimwengu. Soma katika sura Fussilat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Mwenyezi Mungu anasema hakika ya wale watu ambao wanaomtii Mwenyezi Mungu sawasawa na wana msimamo, wana katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakamwamini Mwenyezi Mungu sawasawa, wakifika katika kile kipindi cha kuondoka katika maisha haya ya ulimwengu, katika kile kitanda cha sakratul maut, malaika wanateremka pale na huku wakimwambia alla takhafu wala tahzanu, usiogope huko unapokwenda, wala usihuzunike kuhusiana na hiki utakachokiacha huku ulimwenguni. Wewe nenda na wala hakuna wasiwasi, huko utakutana na Mwenyezi Mungu vizuri. Na huku mali zako ama watu wako, ndugu zako, watoto wako wote toa shaka. Na watambashiria yule mtu pale kwamba yeye ni mtu wa peponi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Sisi, kwa maana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema sisi ndio wasimamizi wa maisha yenu hapo duniani na pia sisi ndio wasimamizi wa maisha yenu huko akhera. Kwa maana mtu kumbe akiondoka katika ulimwengu huu hali ya kuwa amemtii Mwenyezi Mungu mpaka kwenye kile anachokitafuta, basi hakika amewasaidia watoto wake, hakika amewasaidia ndugu zake. Hata wale wakirithi ile mali itabaki, kwa sababu wapo malaika waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuilinda mali ile. Lakini mali nyingi zinapotea, kampuni zinaharibika, mambo yanaharibika. Huenda ikawa jambo hili ni katika jambo lilosumbua sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza tuhakikishe kwamba tusiwaue watoto. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, msiwaue watoto wenu kwa kuogopea umaskini, kwa kuogopea ufukara. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anaturuzuku sisi pamoja na hao watoto wetu ambao tunawaona lazima tuwekeze kwa ajili yao na kwa njia yoyote. Hapana, kwa sababu ukiifanya ile, hata kama mali ile wataitolea sadaka ya kiasi gani, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, kwa sababu asili ya mali ile ni matatizo matupu. Nini utatuzi wa jambo hili? Utatuzi wa jambo hili, wanachuoni wanarudi pale pale, wanatuhimiza kwamba lazima tuwafundishe watoto elimu ya dini, tuwasomeshe kila tunachowasomesha katika elimu za kidunia, lakini tusisahau kuwasomesha elimu ya dini, kwa sababu akija kuwa meneja, akija kuwa mkurugenzi wa kampuni, atakuwa anajua nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka, nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki. Kwa sababu suala la elimu ya dini lina faida kuu tatu. Faida ya kwanza kabisa, safaul qalbi, kusafisha moyo. Mtu anakuwa hana roho mbaya, mtu anakuwa hana chuki, mtu hapendi dhulma, kwa sababu anayo athari ya kidini. Akida yake itakuwa iko sawa sawa akiwa anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa Razzaq, Mwenyezi Mungu yeye ndio Razik, hakuna anayetoa zaidi yake Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili, thamani ama faida ya elimu ya dini, hubullah, kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu atampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ana athari ya dini. Na hapo hapo katika kumpenda, katika moja ya faida ya kumpenda ni kufanya matendo yaliyokuwa mazuri kwa maana ya ibada. Jambo la mwisho kabisa, as-sawab, kupatia. Maana yake huyu mtu atakuwa sasa na tabia nzuri, hataweza kuwanyanyasa wengine. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu katika waja wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tusifanye matendo ambayo ya watu waliopita kabla ya Uislamu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arda an ashabihi ajma'in, khasatan amir. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.